Jana siku ya tarehe 14 mwezi wa 5, Diamond Platnumz alifanya uzinduzi wa album yake A Boy From Tandale. Uzinduzi ulifanyika katika ukumbi wa Kenya National Theatre jijini Nairobi, Kenya. Huu ni uzinduzi wa kwanza, uzinduzi rasmi wa kwanza wa album ya A Boy From Tandale ya Diamond Platnumz. Bila shaka hapo mbeleni pia atakuwa na uzinduzi mwingine kwa maana ya hapa nyumbani Tanzania na pengine nchi zingine tofauti tofauti. Swali ama maswali mengi yanayozunguka sasa hivi mtandaoni ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kufanya uzinduzi wa album yake nchini Kenya na sio nchini kwake Tanzania. Kwa nini amefanya hivyo? Watu walitarajia kwamba angeanza kwanza kufanya uzinduzi hapa nyumbani Tanzania, halafu baadaye aende nchi zingine, kwa mfano Kenya na kwingine ambako anaamini kwamba ameshika vizuri soko la huko. Kwa hiyo hizi ni sababu tano ambazo mimi ninadhani ni ndizo ambazo zimemsukuma afanye uzinduzi wa album yake kule nchini Kenya.
1,
Hii ni album yake ya kwanza ya kimataifa. Kwa hiyo yeye pamoja na lebo yake na uongozi wake, lebo yake kwa maana ya Universal Music Group, kwa sababu hii ni album ambayo ipo chini ya usimamizi wa lebo ya Universal ambayo ndio itafanya distribution kwa maana ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu ni album ya kimataifa, lebo yake yeye mwenyewe Diamond pamoja na timu yake kwa maana ya Wasafi wameamua kutengeneza ile test au muonekano international appeal ya album yake, kwamba album ya kimataifa inastahili kuwa na uzinduzi wa kimataifa. Kwa maana ya hiyo kwamba kufanya uzinduzi huu nchini Kenya tayari imetengeneza hiyo appeal ya kwamba hii ni album ya kimataifa ambayo imezinduliwa katika nchi tofauti na ambako msanii anatokea. Kwa hiyo moja kwa moja imekwisha tengeneza ule ukimataifa, pamoja na kwamba tayari album ni ya kimataifa kwa maana ya watu walioshirikishwa Omarion, Rick Ross, Morgan Heritage na wasanii wengine walioshirikishwa Davido, tayari ina test ya kimataifa. Lakini ule uzinduzi ambao umefanyika Nairobi, Kenya, inatengeneza ama inaipa nguvu zaidi ya kuwa ni album ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani hili ni lengo muhimu kabisa ambalo Universal pamoja na Diamond waliazimia kuhakikisha kwamba wanafanya uzinduzi nchini Kenya ili kutengeneza international appeal.
2,
Kenya ni kama second home, ni kama nyumbani kwa pili kwa upande wa Diamond Platnumz. Nimezungumza katika makala iliyopita kuhusiana na uchambuzi wa kile ambacho nimekiona katika uzinduzi huo kwamba Wakenya wana support sana muziki wa Tanzania, hasa hasa Diamond Platnumz. Ukienda katika video nyingi za wasanii wa Tanzania, hasa hasa Diamond, Alikiba, Harmonize na wengine, utakutana na jumbe nyingi sana kutoka kwa Wakenya. Wengine wanasema Kenya, register your name here, yani Wakenya tuko hapa na nini nini. Kwa hiyo Wakenya wanatoa support sana kwa muziki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo pengine ameamua kuwapa zawadi na au pengine ametambua ukubwa wake nchini Kenya na kusema kwamba ni sawa tu nikifanya uzinduzi wangu hapa nchini Kenya. Na kiukweli ime pay off, imelipa kwa sababu reaction imekuwa kubwa. Sijaona negativity kabisa katika hili. Nimeona Wakenya wakisupport kwa hali ya juu. Ukiingia hata kwenye Twitter utakutana na Wakenya wengi wanafurahia, wamefurahi sana. Amepata support kubwa sana kutoka kwa media, radio zote zimemsupport, blog karibu zote zimemsupport, magazeti karibu yote yamemsupport, audience kubwa, Wakenya wengi sana wamemsupport ambao wanapenda mziki. Kwa hiyo kwa kutambua hilo kichwani kwamba Kenya ni kama second home, basi akawa ameipa uzito reality hiyo kwamba Kenya ni sehemu ambayo ninaweza nikafanya kitu na kikakubalika. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu nyingine kubwa sana kwa nini Diamond ameamua kufanya uzinduzi wa albamu yake nchini Kenya.
3,
Fursa ya wadhamini. Wadhamini wamejitokeza wengi kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda vizuri, pamoja na kwamba Universal imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa kila kitu, kumleta Omarion lazima alipwe na vitu vingi sana, kuandaa kila kitu, watu ambao wameshiriki kutengeneza stage, kufanyaje, Universal itakuwa imegharamikia. Lakini pia tunafahamu kwamba kampuni kubwa ambayo inaongoza nchini Kenya ya mawasiliano ambayo ni Safaricom imekuwa ndo main sponsor katika event hii, banners, matangazo, nini, na Safaricom wametumia njia hii kuitangaza huduma yake mpya ambayo inaitwa Songa Music, ambayo ni huduma ya kupata nyimbo za wasanii mbalimbali. Album ya Diamond vile vile itapatikana katika huduma hii. Kwa hiyo ile fursa ya kupata wadhamini wakubwa ambao watahakikisha kwamba uzinduzi unakwenda vizuri, na uhakika kabisa kwamba pamoja na kwamba uzinduzi huu umetumia fedha nyingi, naamini kwamba pia Diamond yeye mwenyewe ameingiza pesa nyingi sana kupitia wadhamini ambao wamemlipa pesa kudhamini, lakini kuhakikisha kwamba wanatangaza bidhaa zao. Unafahamu kwamba uzinduzi usipokuwa na wadhamini utaishia kutumia pesa yako nyingi sana mfukoni, alafu kuirudisha inakuwa ni kasheshe. Kwa hiyo fursa ya kwamba Safaricom wamesponsor na ni main sponsor, wametoa pesa nyingi sana, imefanya uwe uzinduzi ambao umefana, uliofanikiwa na ambao haumpi stress sana Diamond. Kwa hiyo ile fursa ya kupata sponsors main kama huyu Safaricom na wengine ni sababu kubwa nyingine kwa nini Diamond ameamua kufanya uzinduzi wake Nairobi, Kenya.
4,
Kenya ni makao makuu ya makampuni mengi sana ya kimataifa ambayo yanakuja kuoperate katika nchi za Afrika Mashariki. Google, Coca-Cola na makampuni mengi sana ya tech, ya simu, ya nini, agency, Scanad, Ogilvy, yote yapo Nairobi, Kenya. Kwa East Africa, Nairobi ndio center ya corporate business, biashara ya makampuni makubwa, headquarters zipo Nairobi, Kenya. Kwa Diamond kufanya uzinduzi wake Nairobi, ana attract haya makampuni mengi ya kimataifa ambayo yapo Nairobi, Kenya kumuona, na uhakika kwamba watakuwa wamepewa mwaliko wakurugenzi, watu wa masoko wa makampuni kama haya. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba kupitia uzinduzi huu Diamond anajiuza kwa heads wa makampuni haya ambao next time ita pay off, kwa sababu wataona jinsi ambavyo kijana anavyopendwa, anavyokubalika East Africa, na pengine kumpa endorsement. Endorsement kubwa kabisa zitakuja kupitia mambo kama haya ya kuonesha kwamba mimi I am an international icon, naweza kufanya popote pale na watu wananifahamu, sio tu msanii wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Diamond bila shaka pamoja na lebo yake ya Universal wanaitafuta kwa makampuni makubwa ya kimataifa ambayo yana makao makuu Nairobi, Kenya, kuweza kuyavutia, na next time wanaweza wakampa deal na vitu kama hivyo. Anything can happen. Kwa hiki ambacho amekifanya, bila shaka ametengeneza CV kubwa sana ya kupata endorsement kubwa sana ambazo ni za kimataifa.
5.
Kiukweli hii iko kithiori sana. Ni mtazamo zaidi, lakini naiona inazunguka katika midomo ya mashabiki. Mashabiki wengi wanaamini kwamba hii ni message ya Diamond kwa media za hapa Tanzania, kwa sababu tunafahamu kinachoendelea. Kuna baadhi ya media ambazo hazichezi kabisa muziki wa Diamond Platnumz kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe. Kuna media conglomerate, makampuni makubwa, himaya kubwa za hapa Tanzania za media haziuchezi muziki wa Diamond pamoja na wa WCB. Pengine kupitia mashabiki wanaamini hivyo, kupitia uzinduzi huu nchini Kenya, Diamond anatuma message kwa haya makampuni kwamba hizi media kwamba baneni mnavyojua, but mimi hata nje naweza kusurvive. Tazama Kenya ambavyo wamenipokea. Hata kama nikiamua kurudi hapa nikaishi hapa Nairobi, kitu ambacho sio lazima sana, ninaweza nikasurvive, na wala msicheze nyimbo zangu na mambo kama hayo, kwamba angalieni nimefanya uzinduzi katika nchi jirani na angalieni ulivyoitika, angalieni jinsi ambavyo umefana. Kwa hiyo mashabiki wanaamini hiyo ni message kubwa sana na ambayo yeye mwenyewe personally Diamond ameamua kuituma kwa makampuni ya media hapa Tanzania kwamba guys, pamoja na kwamba mcheze nyimbo zangu, ninaweza kusurvive bila nyinyi katika nchi zingine ambazo wanathamini muziki wangu, wanathamini ninachokifanya, na kwamba poa tu hata kama nyinyi mkinibania hivyo. Hicho ndicho ambacho mashabiki wa Diamond wanaamini, na hata ukiangalia katika comments ya makala ya kwanza utakutana na hizo kwamba baneni mnavyojua, lakini ninaweza nikasurvive katika nchi nyingine. Kwa hiyo hizo ndio sababu zangu tano ambazo naamini kwa nini Diamond amefanya uzinduzi wake nchini Kenya wa mara ya kwanza na sio Tanzania. Naamini kabisa kwamba Kufanya uzinduzi hapa nyumbani lazima ataufanya, na najua utafana sana. Pia naamini kwamba Diamond lazima atafanya tour pia ya hapa Tanzania. He has to do that. Ni lazima afanye hivyo, na kama akifanya stadium tour, tour ya uwanjani, naamini atapiga mpunga mkubwa sana kwa hapa nyumbani. Hicho ndio kitu ambacho naamini kitatokea, A Boy From Tandale tour kwa hapa Tanzania. Sijui kwa kimataifa Tanzania, lakini na hiyo ni inevitable, haiepukiki. Ni lazima atafanya tour ya album hii, ni lazima atafanya. Ndio uzuri wa kuwa na album, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wa Marekani na nini, tour zao nyingi sana zinatokana na jina la album zao. Tour nyingi sana za wasanii wakubwa akina Beyonce, akina Jay-Z, Rihanna, Chris Brown, Nicki Minaj, Eminem na wengine, tour zao nyingi utazigundua kwamba zimetokana na jina la album yake. Kwa mwaka anapotoa album lazima afanye tour ya album hiyo. Kwa Diamond kuwa na album tour ni haiepukiki, it's inevitable, lazima atakuja kufanya na itamlipa sana. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekisikia? Tupia comment yako, na labda wewe unaweza kuwa na sababu nyingine kwa nini Diamond ameamua kufanya uzinduzi wake Nairobi nchini Kenya. Naomba pia niweze kusikia comment zako. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata uchambuzi mwingi wa aina hii kila mara.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.